Yaani unapata chuma tatu alafu unashangilia, unarudi kukaa, unaendelea na dua kusubiri mechi nyingine. Hiyo situation ni ngumu sana, lakini tumejifunza next time tusiwe katika hiyo situation ya kusubiri mechi nyingine baada ya sisi kuamua jambo letu. Maana yake next season inshallah tutakwenda kupiga hesabu zetu vizuri, isitokee hii hali inaumiza. Wewe Jeni Kishai hujui tu hii hali unamweka mtu chuma tatu alafu unakaa chini unaendelea kuomba dua. Ah, hii hali inaumiza sana. So ambie mtu. Ah, unaleta kauli za kipuuzi, unamuona wewe Zuberi sasa. Mimi niwaambie tu hii hali ambayo tumeipitia leo, unaweka chuma tatu alafu unaambiwa bado mechi nyingine unatakiwa upate goli moja. Yaani ni kama leo ingekuwa tuna uwezo baada ya Depu kumaliza chuma tatu hapa tungempandisha ndege Depu tena aende Cairo. Ashuke pale akawashone na FAR Rabat. Lakini sasa imeshindikana. Wameamua umoja wa Arabu, unajua umoja wa Arabu umoja jambo lao la Kiarabu. Alhamdulillah, sisi tutaendelea na ya kwetu huku. Na wote ambao mmefurahi leo, uzuri ni kwamba Waarabu hao wanaondoka, tunabaki wenyewe Waswahili wenzetu, si ndio? Ambao mmefurahi wote leo, tambueni kwamba Waarabu wanafanyaje? Wanaondoka. Zile ambazo zinaitwa hasira tumeziweka kwenye kifua chetu zitakuja kumshukia mtu hapa kwenye ligi. Ndio maana hatuna wasiwasi. Leo si mmefurahia, mmeungana na Waarabu, lakini kesho pakipambazuka Waarabu wanaondoka, maisha yanaendelea. Tutabaki Waswahili wenzetu humu ndani, tutaelezana kilichowafanya leo mtoe meno ni kitu gani. Ni swala la muda tu.
Ni kama kikombe nataka mkibakisha kwa ajili ya tarehe 1.
Yani tutaelezana leo ni kwa nini watu wamekenua leo. Kuna siku itafika tutaulizana ya maswali. Sababu leo si mmekuwa Waarabu wote mmefurahia. Waarabu wanasafiri kesho, wale wengine maisha yaendelea kesho. Tunabakia Waswahili hapa. Wadengereko, Wazalamu, Wadigo, tutabakia wenyewe. Tutalizungumza hili jambo kindani. Kwa nini ulikenua? Tutakuja kuulizana, ni swala la muda tu.
Muulizane.
Kilichokuchekesha siku ni kitu gani? Tutaulizana inshallah.
Ali, tarehe 1 nyinyi ndio wenyeji wa mchezo. Na
Kwanza nitumie fursa hii kutangaza. Maana nimeona sasa jambo hili tulifanye hivi hivi tu. Tukitoka hapa tuna mechi ya kombe la CRDB ambayo tutacheza na Cosmopolitan. Baada ya hapo tuna mechi na Namungo itakuwa away. Baada ya hapo tuna mechi na JKT ambayo itakuwa nyumbani. Baada ya hapo tunakwenda kwenye Kariakoo Derby. Mechi hii ya Kariakoo Derby tarehe 1 mwezi wa 3 itafanyika hapa New Amaan Complex. Haitafanyika Benjamin Mkapa. Kariakoo Derby tarehe 1 mwezi wa 3 mtakuja Guantanamo kutueleza haya meno mlioyatoa leo mliyatoa kwa sababu gani. Kwa hiyo tunzeni tu hii clip.
Hiyo ni confirmed hiyo.
Kwa mimi uniamini.
Ah, mimi nakuamini sana.
Tarehe 1 mwezi wa 3 Kariakoo Derby.